Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kundi la wahamiaji kutoka mataifa ya Amerika ya Kati wanaotembea kuelekea Marekani wameamua kuendelea na safari yao kutoka Cordoba na kufika mji mkuu wa Mexico, Mexico City, Jumatatu. Wameamua kutembea ili kumalizia safari fupi kutoka Cordoba ambayo ni zaidi ya kilomita 280 kutoka kusini mwa mji mkuu wa Mexico. Wahamiaji walipiga kura Jumapili waendelee na safari ama la, baada ya msafara huo wenye uchovu mkubwa kuwasili Cordoba baada ya kilomita 200 za kutembea kupitia Veracruz, jimbo ambalo limetajwa kuwa hatari kwa maisha ya mamia ya wahamiaji katika miaka ya hivi karibuni wanaotekwa nyara na watu wanaotaka kulipwa fidia. Wakati huo huo, msafara wa wahamiaji huo umegubika siasa za Marekani za uchaguzi katikati ya muhula. Kesho Jumanne, Rais Donald Trump na Rais mstaafu Barack Obama wakizungumzia swala la wahamiaji katika mikutano yao ya kampeni. Trump amewataka wahamiaji hao kurejea wanakotoka, akisema kwamba hawataruhusiwa kuingia bila kufuata mchakato uliopo. Amedai kwamba msafara huo umejaa wahalifu na kusisitiza kwamba kuwatuma wanajeshi wa Marekani mpakani ni ujumbe tosha kwamba Marekani haifanyi mchezo. Barack Obama akihutubia Indiana amefutilia mbali imani ya Trump kuwa wahamiaji hao ni wavamizi na hatari kwa usalama wa nchi.